Lakini pia iko changamoto ya mahitaji vis-a-vis maandalizi ambayo wazazi wanapaswa wayafanye kwa watoto wetu. Sasa hapa tumejicontradict mara kadhaa. Unaenda unakuta shule X wametoa joining instruction, imeagiza jembe, imeagiza nyundo, imeagiza trekta, imeagiza dawati, imeagiza fedha. Ukienda kwenye shule B kwenye wilaya moja ile ile ina mahitaji mengine tofauti yasiyofanana na hayo. Hii ni changamoto. Sijui, mimi naiona ni changamoto. Nyinyi wenzangu mtaniambia kama kwenu sio changamoto. Kama ni changamoto kwa sababu tunapokea wazazi ambao wanakuja anakuambia mimi ninao uwezo tu wa kununua uniform, wa kumpa mwanangu daftari aende darasani. Watoto wamepangiwa shule, wanatakiwa wakaripoti. Mzazi analia, ananiambia mimi sina fedha hata ya kununua uniform. Kwa kweli nimelazimika, nilijifanya nina 100,000 mfukoni, nimelazimika nitoe hiyo fedha. Namwangalia mtoto na yeye mwenyewe analia, na yeye ndio alinifanya hata hela yenyewe nitoe kuliko hata yule mzazi, ili akanunue mahitaji yake. Lakini joining instruction nilivyoisoma is a disaster. Sasa tunahubiri elimu bure na maelekezo ya serikali ni elimu bure, lakini elimu bure ile tumeenda sisi tumeigeuza kwenda kubandika vitu vingine ambavyo kimsingi wakati mwingine vinatuletea kelele kidogo. Sasa nilitaka hili jambo nalo pia tujadiliane. Kikao hiki kuna watu waliniambia tukifanya wiki ijayo, nikawaambia nitafanya kabla ya kufungua shule. Essence yake ni kwa nini nilitaka tufanye kabla hatujafungua shule. Nataka tuelewane. Si unaeleweka ndugu zangu? Kwa sababu tukifungua shule tayari kila mmoja atakuwa anacheza anavyoweza. Lakini tukikubaliana kabla hatujafungua, bado tunayo nafasi ya kuadjust baadhi ya mambo ili tuweze kuaccommodate watoto wetu wote. Haki ya kusoma mtoto ni haki ambayo hatuwezi kuweka mjadala hapa. Dhamira ya rais wetu ni kutaka watoto wote wa Kitanzania wasome. Hii bure ndio imetuletea shida. Tunatambua shule zetu zinahitaji ziendeshwe. Shule zinahitaji walipe walinzi. Shule zinahitaji walipe maji bili. Shule wanahitaji waendeshe mambo yao. Mimi sina shida na hayo. Shida inakuja pale ambapo sasa unakuta kuna variation, kuna differences za namna ambavyo hizi gharama tunazicalculate. Kuna shule hapa mimi nishafika nalalamikiwa, naambiwa kila mzazi anatakiwa apeleke shilingi 1000 ya mlinzi. Nauliza shule wanafunzi wako wangapi? Naambiwa wako 2000. Hebu chukua 2000 fanya mara 1000 unapata shilingi ngapi? Alafu mlinzi analipwa shilingi ngapi? Ili ujustify hicho kiasi cha fedha unachokikusanya. Kwa hiyo kama sisi serikali tumeshindwa kulipa mlinzi, of course tutatafuta alternative ya nani atalipa mlinzi. Lazima tutawaengage wazazi, lakini kiasi tunachokubaliana ni reasonable. Hoja inakuja hapo. Wewe mwalimu unaweza ukaona 1000 ni kiasi kidogo sana cha fedha kwa sababu unapokea mshahara, lakini kuna mzazi ambaye yuko kule mtaani 1000 anaitafuta wiki mzima kwa ajili ya kupata mahitaji yake mengine. Kwa hiyo tusifike sehemu tukaanza kucheza na kitu cha namna hii. Sasa ndio maana nikasema tukubaliane. Maafisa elimu mko hapa. Jana tulifanya kikao kabla ya hiki. Niliwauliza mmekagua joining instructions zenu? Kwa sababu joining instruction hazitoki wizarani. Otherwise mni prove me wrong. Otherwise mniambie kwamba sasa hivi kuna mabadiliko, kwamba kuna agizo linatoka kule linashuka huku kwamba sasa makubaliano yetu ni haya. Joining instruction tuna construct sisi. Mahitaji ni sisi ndio ambao tunaona kulingana na shule zetu. Hili naomba liwe sehemu ya makubaliano, liwe sehemu ya mjadala. Vitu gani tunawataka wanafunzi walete? Mkurugenzi amesema atapeleka madawati. Sitegemei kuona kwenye ile instruction tunamtaka mzazi haje na dawati. Sio, naeleweka ninachozungumza hapo? Kuna watu mtawakera kwa sababu kuna mipango yao nitakwenda kuvuruga. Shiriki kutafuta madawati hapa na mheshimiwa mbunge. Tumetoa madawati 2000. Tumetumia zaidi ya shilingi milioni 180 za wadau, sio za serikali. Madawati yale 2000 tuliyoinject huko, tukichanganya madawati ambayo mkurugenzi, mheshimiwa meya na madiwani wetu wanaenda kutupatia, Tutashangaa tukikuta kwenye joining instruction unamwagiza mtoto alete dawati, sio kwenye wilaya hii. Tukipita huko we mean it. Tusipite kwenye mkutano wa hadhara tukaambiwa mtoto hajaenda shule kwa sababu amekatazwa au amekataliwa na mwalimu kupokelewa. Tupokee watoto. No excuses kwenye hili, dawati tutaleta.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.